Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Yako mengi yanayozungumzwa na mitandao yetu ya kijamii imekuwa makini kabisa kwa ajili ya kuripoti matukio yote yanayojiri hapa nchini Tanzania, kama sio yote basi mengi kati ya hayo. Na leo nipo na mchambuzi kutoka kituo cha TV3 maarufu kama ALEX Ngereza. Bwana Alex, mambo vipi?
Mimi niko fresh.
Za siku nyingi.
Bwana tuko vizuri, Mungu asaidia. Mambo yanaenda vizuri.
Timu ikitolewa kwenye raundi ya pili ya michuano ya kombe la klabu bingwa, ikitolewa kwenye raundi ya pili ile, hakuna tena ile ya kusema kwamba unaangukia kwenye shirikisho ukacheze playoff mchezo mmoja afu uingie makundi shirikisho. Wa klabu bingwa wa klabu bingwa, wa shirikisho wa shirikisho. Sheria hii unadhani ni ina faida kwa kiasi gani ama itakuwa ni inaangamiza kwa kiasi gani kwa timu zetu hizi?
Of course kidogo imenipa ukakasi. Unajua tumezoea kwamba kwenye klabu bingwa tunacheza raundi mbili. Kuna raundi ya kwanza na raundi ya pili ambazo tunacheza game nne jumla, si ndio? Baada ya hapo tunapata timu ambazo zinaenda kwenye hatua ya makundi, halafu zile kwenye ile raundi ya pili zile ambazo zimetolewa maanake zinaenda kucheza na playoff ya kwenda kombe la shirikisho kama ambavyo Yanga alifanya msimu uliopita. Baada ya kutolewa na Al Hilal Omdurman wakaenda kucheza dhidi ya Club Africain wakapata nafasi ya kuingia kwenye group kwenye hatua ya makundi. Maana yake msimu huu hakuna hiyo nafasi. Ina maana ukitolewa umetolewa mpaka msimu ujao. Kuna vilabu vingi vitaenda kuathirika kwenye haya mashindano kwa sababu most of the clubs ambao vimefanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho pia vilianzia kwenye klabu bingwa, si ndio? Unamtazama ASEC alianza klabu bingwa, Young Africans alianza klabu bingwa, umeelewa? Lakini yeye pia Yanga amefika fainali. Maana yake hizi timu ambazo bado ziko kwenye kombe la shirikisho tu hazina ubora kama zile klabu ambazo ziko kwenye klabu bingwa. Ina maana msimu unaokuja tunaweza tukampata bingwa wa shirikisho ambaye hakutegemewa, lakini pia atakuwa bingwa kwa sababu hajakutana pia na timu ambazo ni ngumu. Most of the clubs ambao atakuwa amekutana nazo ni zile ambazo zina uwezo wa kawaida kwenye kombe za level yake tuseme za kombe la shirikisho. Ukiangalia hata miaka ya nyuma kidogo, timu nyingi ambazo zimefanya vizuri kwenye shirikisho ni zile ambazo zimetoka kwenye klabu bingwa, sio zile ambazo zimetoka zimeenda shirikisho moja kwa moja mpaka zikafika fainali. Tafsiri yake ni kwamba bado zile timu ambazo zinacheza kwenye klabu bingwa ni bora kuliko zile ambazo ziko kwenye kombe la shirikisho. Lakini kwa mabadiliko haya kuna vilabu ambavyo vitaenda kunufaika, lakini kuna kitu ambacho tutaenda kukikosa sisi kama Afrika kwenye mashindano ya kimataifa yote. Maana itafika sehemu kombe la shirikisho litafanyika tu kama kombe lingine ambalo kuna mvuto fulani hivi ambao utapotea, especially kwenye ule ubora. Labda unaweza ukakuta labda kwenye kila ligi zile timu ambazo zinashika zinapata nafasi ya kushiriki kwenye shirikisho ni zile second team kwa hata kwenye uwekezaji. Yaani unakuta ni zile timu ambazo haziwekezi vizuri. Mfano hata kwa Tanzania yupo Singida Fountain Gate ambaye ataenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Hebu tazama uwekezaji wa Singida na uwekezaji ambao uko ndani ya Simba na ambao uko kwenye kosta Yanga, unaona ni vitu viwili tofauti. Maanake hata ubora performance wise hauwezi kufanya comparison hizi timu tatu. Maanake bado utakuta Yanga na Simba zitakuwa na ubora tofauti na Singida. Sasa Singida leo kwenye kombe la shirikisho anacheza labda na RS Berkane ambaye RS Berkane naye ni second team kwa kule Morocco, labda utakuta baada ya kina Wydad na Raja. Lakini pia tayari kuna tofauti ya ligi ya ubora wa ligi hapa. Sawa, eh? Kuna tofauti ya ubora wa ligi. Utakuta zile timu ambazo zinatoka kwenye ligi bora ndizo ambazo zitapata nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya
Hapo tunasema kwamba mwenye nacho ataongezewa.
Mwenye nacho ataongezewa. Maanake leo hii ukimkutanisha Singida na RS Berkane, obviously na RS Berkane atakuwa juu ya Singida au Pyramid bado atakuwa yuko juu ya Singida. Lakini ukimkutanisha Simba na Pyramids unafikiri kuna kitu kitaenda kutokea, si ndio? It is either Simba ama Pyramid weza anaweza akafuzu kutokana na ubora, licha ya kwamba ligi ya Tanzania bado inabakia haina ubora kama wa Morocco, haina ubora kama wa Misri, lakini bado unaona ukimkutanisha Simba kwa uwekezaji ambao wanaofanya na Pyramids kuna mzani hivi wanaelea pamoja. Ukimweka dhidi ya Berkane kuna vitu fulani, kuna ubora fulani ambao unaelea, lakini ukija kumweka dhidi ya Singida Fountain Gate unaona kuna tofauti kubwa sana ya ubora ambao unatokea ambao sasa utasababisha kombe la shirikisho litakosa ile ladha.
Yes, utakosekana na mvuto ukishakosekana basi ndo mashindano hayawezi kuwa mazuri. Hata bingwa ambaye atapatikana hawezi kuwa yule bingwa ambaye watu walikuwa wanamtegemea. Lakini kwenye klabu bingwa test itabakia vile vile. Kitakachokuja kusumbua pia kwenye klabu bingwa ni kwamba kuna vilabu ambavyo vitashiriki mashindano mengi ya kimataifa. Mfano kuna taarifa kwamba mwezi wa 10 nini African Super League itaanza. Kama itaanza, vile vilabu 10 bora barani Afrika tutaviona kwenye Super League. Na hivyo hivyo yes, sasa kwenye vile 10 maana yake si 8 vitakuwa kwenye Super League. Maana yake kwenye vile vilabu 8 ambavyo vitaenda Super League ndio hivyo hivyo tutavikuta kwenye mashindano, kwenye klabu bingwa. Na kwenye klabu bingwa ndio vilabu pia ambao tunavibashiria kwamba vitafanya vizuri na vitafika fainali. Yes, umeelewa? Maana yake hivi vinavyo huku tunaweza tukaona pia test ya tofauti kwa msimu kwa sababu ya mashindano kuwa mengi. Kwa unaweza ukashangaa tusimuone Al Ahly akiwa kwenye ule ubora kwa sababu ya uwepo wa Super League. Tunaweza tukashangaa Simba isiwe kwenye ubora kwa sababu ya Super League. Na ukumbuke Super League itakuwa nayo ikianza kuchezwa, manake zile timu ambazo zipo ndani ya klabu bingwa inawezekana ndio pia ambazo ziko kwenye hatua ya makundi. Si ndio? Ndio zile zile pia ambazo zimeingia zinaweza kwenda kuingia robo finali. Na maana utajikuta timu zinakuwa na mashindano mengi, kitu ambacho kinaweza kusababisha pia ubora ukapungua, kwa sababu tunajua pia facilities kwa upande wa Afrika bado kuna changamoto kidogo ya usafiri na nini. Timu zinajitahidi zinasafiri, lakini bado kuna yale mazingira ambayo tulikuwa tunatamani kutoa ambayo tunayaona kwenye timu za Ulaya, bado huku kwetu mazingira hayajafikia. Yes.
Bwana Alex Ngereza, umesema kwamba klabu ya Simba haikupaswa kusajili fullback kutokea hapa Tanzania kwa maana ya ligi ya ndani, kwa sababu uwezo ambao Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe wanao ni mkubwa kuliko fullback yeyote kutokea kwenye timu zetu za hapa nchini. Ni kama mabadiliko ya hizi timu zetu kubwa yanakinzana na ubora wa wachezaji ambao wapo kwenye ligi yetu ya ndani.
Unajua ukiangalia kwenye ligi yetu sisi ina ubora wake kwa level yake, lakini pia klabu ya Simba imetengeneza ubora wake kwa level yake, ambao ukiangalia ubora wa Simba ni tofauti na ule ubora ambao uko ndani ya ligi yetu. Yaani Simba wameshajitengenezea kama ufalme wao kwenye mashindano ya kimataifa. Maana yake hata kwenye kusajili hawapaswi tena kutazama ndani ya ligi tuna kupata kitu gani. Wanapaswa kutazama hawa wachezaji watatusaidia vipi kwenye mashindano ya kimataifa ambayo wanaonekana kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia ndani ya misimu minne ambayo tunaizungumza Simba wamefanikiwa kimataifa, ni nyakati ambazo wamekuwa na wachezaji ambao ni tofauti kabisa na wachezaji wengine ambao kwenye vilabu vingine vya Tanzania. Quality wise ni kubwa sana kuliko vilabu vingine. Maana yake wao wameshatoka kwenye ile, yani ligi yetu, level ambayo ligi yetu ipo na level ambayo Simba wapo ni vitu viwili tofauti. Yani Simba imepiga hatua kuliko ligi yetu. Lakini sasa kwa sababu Simba inapatikana ndani ya ligi yetu, haimaanishi kwamba Simba wanapaswa kusajili wachezaji ambao ni wa level hii hii ya ligi yetu. Leo ukitazama Al Ahly pale Misri, wachezaji ambao wanawasajili ni tofauti na wachezaji ambao wanasajiliwa na Future, ni tofauti na wachezaji ambao wanasajiliwa na NP, ni tofauti na wachezaji ambao wanasajiliwa pia na Zamalek, si ndio? Kwa nini wao wanasajili wachezaji tofauti na hivi vilabu vingine? Kwa sababu kuna level wao wameshafika kama klabu, na wanachokifanya ni ku maintain level yao, kwamba yani tuhakikishe kwamba hatushuki sisi, yani kila mwaka tuwe ni sisi ni title contender kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana wanasajili wachezaji wa tofauti na wale ambao wapo kwenye vilabu vingine vya kwenye ligi, na ndicho ambacho kinaikuta pia Simba kwamba Simba imeshafika kwenye level ambayo hakuna klabu nyingine ya Tanzania ambayo unaweza kuifananisha na Simba. Maanake hata sajili zao hawapaswi kufanya sajili ambazo zinafanana na vilabu vingine vya Tanzania. Wanapaswa kusajili wachezaji kutokana na level ambayo wameshaifikia kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio maana nasema kwa aina ya mafullback tulionao Tanzania, hakuna fullback ambaye ana uwezo wa kufiti kwenye kikosi cha Simba zaidi ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Hawa ndio top fullback ambao tuko nao. Kama wanataka zaidi ya hapo, manake waende nje sasa wakaangalia ambao watakuwa ni bora kuliko hawa wawili, ili kuja kuongeza kitu ndani ya klabu ya Simba. Ikitokea wamechukua ambao level yao ni sawa na Shomari Kapombe ama wapo chini ya Shomari Kapombe, manake Simba wanataka kuyaacha mbali mafanikio ambayo wameyapata kwenye michuano ya kimataifa, lakini wanaziacha sasa ndoto zao, wanaenda kwenye ndoto zingine za kuanza upya. Manake this time around Simba wanapaswa kutazama zaidi yale malengo na mafanikio ambayo tayari wameshayapata.
Kwamba sisi ni kimataifa, kimataifa tu cement hapo ili tuweze kufikia malengo ambayo tunayataka, lakini kusema sasa hivi waanze kurudi nyuma, wasajili sawa na Ihefu, wasajili kama ambavyo Azam wanafanya, wasajili kama ambavyo Young Africans wanafanya, kuna muda itawarudisha nyuma. Sisemi kwamba Yanga wanafanya usajili mbaya ama Azam wanafanya usajili mbaya, lakini ninachokimaanisha mimi ni kwamba kuna level ambayo Simba ameshafika kimataifa ambayo Azam hajawahi kuifika, Young Africans hajawahi kuifika. Kama Yanga wamefika fainali msimu uliopita, ni moja ya mafanikio ambayo Simba pia waliwahi kuyapata kwa kufika fainali mwaka 1993 kwenye mashindano hayo ya CAF. Ina maana nao wanapaswa kutengeneza hiyo consistency ambayo Simba wapo nayo, kwamba msimu uliopita wamefika fainali ya kombe la shirikisho, msimu huu tuwaone kwenye group stage ya klabu bingwa, ama tuone robo fainali kwenye kombe la shirikisho, ama wafike fainali kwenye kombe la shirikisho. Tukuelewane vitu viwili. Yanga amefika fainali kwenye kombe la shirikisho, kufika tena robo fainali sio story kwao. Yani kwenye shirikisho. Story kwa Young Africans ni kufika robo fainali kwenye klabu bingwa ama kufikia group stage kwenye klabu bingwa. Lakini leo ikitokea wameingia group stage kwenye kombe la shirikisho, wamefika robo fainali, wamefika nusu fainali, sio jambo geni tena, si ndio? La Simba zamani, Simba wamefika fainali ambao watu wanasema ni zamani 93. Of course kuna watu walikuwa bado hawajaanza kuangalia mpira kwa statistic, walikuwa hata hawana uwezo wa kumjaji mchezaji, kumuanalyze na vitu vingine. On which unaweza ukasema okay, zilikuwa zama za nyuma kidogo. Lakini kwa sababu historia ya mashindano inatuambia hivyo, tunaendelea kubakia nayo kwamba Simba naye amewahi kufika fainali. On which yeye tayari level ambayo Yanga amefika kwenye kombe la shirikisho, Simba naye ameshafika. Sasa tunasubiri kwenye robo fainali kwenye klabu bingwa ambayo Yanga hajawahi kufika, atafika? Kama kwa msimu huu mpya ukianza, Yanga akifanikiwa kufika robo fainali kwenye michuano ya klabu bingwa, manake anaikaribia ile rekodi ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini ya kimataifa manake pia anaenda kwenye ile level ambayo Simba wameshafika. Ikitokea ameshindwa kufika robo fainali kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, manake tayari kuna level ambayo, maana kile level ya Simba bado hajaweza kuifikia. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba kuna level ambayo Simba amefika, vilabu vingine havijafika, vinapaswa kujipanga kwa ajili ya kwenda kushindana pia kufikia zile rekodi ama yale mafanikio ambayo Simba wameyapata kwenye mashindano ya kimataifa.